Kwa majina anaitwa Mary Emmanuel Mgogo, huyu hapa anaitwa Fabian Mwilwa, ni bodaboda na mke wake Lilian Swila, alikuwa tu mama wa nyumbani. Ikiwa ni jirani yangu, mimi jana usiku muda majira ya saa 2 nilikuwa ndani nakula najiandaa kulala, sio nifunge mlango, nashangaa nafunga mlango moyo ukanisuta nitoke nje. Kutoka nje nakuta moto unawaka. Kukimbia kuja hapa nakuta moto umezingira geti. Nikaanza kupiga kelele, majirani wakaja wakavunja mlango, tukaanza kutoa hao familia kuwatoa nje. Tuwakimbiza hospitalini, tumefika hospitalini wamehudumia, tukaelekea mkoani. Mkoani kule wamewahudumia toka usiku saa 7 tumefika pale, saa 7, saa 8, saa 9 hadi mauti yamemkuta saa 2 asubuhi.
Mi kwa majina naitwa Julius Michael Kafwenda. Tulikuwa kuangalia mpira wa Yanga nyumbani kwangu, sio mbali na hapa tulipo. Kwanza tulisikia kelele za mwizi, watu tukawa tumetoka na mapanga kuja katika eneo hili hapa, lakini kufika hapa tukashangaa ni moto unawaka ndani. Tukajitahidi kuvunja mlango, tukajitahidi kiivo, yani tulivunja mlango tukamkuta mke wa ndugu yetu moto umemzingira. Tukafanikiwa kumvutia nje, tukafanikiwa kumtoa. Wakati huo watoto wako ndani. Jamaa naye akawa amejisahau kuvunja dirisha, make huku yeye hajaweka na dirisha, amejenga na tofali kwenye madirisha. Kwa tukafanikiwa na penye kupangua tofali za penye dirisha pale. Jamaa akafanikiwa kutoka, tukamtoa na mtoto. Wengine wakapitia mlangoni. Chanzo cha moto, kwa kumuuliza yule jamaa tunavyomkimbiza kwenda hospitalini, ilionekana kwamba pikipiki yake tanki ilikuwa linavujisha mafuta. Kwa hiyo akawa anahamisha mafuta kwamba alirekebishe hilo tanki, ndivyo alivyoniambia. Baada ya hapo tukafanikiwa kumpeleka huyo jamaa hospitalini. Nyuma akafuata watoto, awamu ya tatu akafuata huyo mama. Pale jitihada zikafanyika, mama akafanikiwa kuhamishiwa hospitali ya mkoa. Huko ndo umauti umemkutia.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Steve John Minga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chapwa A. Ni kweli ilikuwa siku ya jana majira ya saa 2:30 nilipigiwa simu nikiwa katika kwenye shughuli zangu na mwananchi akinipa taarifa ya kwamba kwenye eneo langu la kiutawala kuna nyumba inaungua kwa wakati wa saa 2:30. Nikachukua hatua haraka ya kukimbia kufika pale kwa jitihada za wananchi nikakuta moto ameshauzima, lakini familia ambao ndio wenye huo mji walikuwa wameshajeruhiwa na kukimbizwa katika kituo chetu cha afya cha Tunduma. Kwenye hiyo nyumba kulikuwa kuna familia ya watu 6, kwa maana watoto 4 pamoja na baba na mama. Huyo ndugu yetu ambaye ndio mwanafamilia ana bodaboda ambaye anafanya kazi ya usafirishaji. Alipoingiza pikipiki ndani, ilionekana ile pikipiki ilianza kuvujisha mafuta. Na ilipovujisha mafuta, mafuta akafika akadaka moto. Kwa chanzo cha ajali hiyo ni kwamba ni pikipiki baada ya kuvujisha mafuta ndipo mlipuko wa moto ukatokea ndani ya hiyo nyumba. Tumeenda pale kituo cha afya cha Tunduma. Kwanza tunawashukuru madaktari kwa jitihada zao tangu ilipowafikisha jana saa 2:30 usiku walikuwa wanaendelea na matibabu. Kwa taarifa tulizonazo mpaka sasa tuna taarifa kwamba mama ndio aliyetuacha, lakini baba pamoja na watoto wanaendelea na matibabu. Tumefanikiwa kuchangisha fedha shilingi 295,000, lengo tu kwa ajili ya kuwasaidia majeraha wenzetu waweze kutibiwa. Tunawashukuru wananchi kwa utayari wao kuhakikisha fedha walizozichanga kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu waweze kupona. Lakini pia nimshukuru sana sana ndugu yetu aitwaye Abasi ambaye ni mtiania au ni mgombea kwenye kata ya Chapwa, ameweza kushiriki kutoa kiasi cha shilingi 50,000 kwa ajili ya matibabu. Lakini pia nimshukuru mbunge David Ernest Silinde, mbunge wa jimbo la Tunduma, yeye nilipomshirikisha hii taarifa ametoa kiasi cha shilingi 200,000, lengo ni kwa ajili ya kuokoa uhai wa hiyo familia. Kwa hiyo namshukuru mheshimiwa mbunge, lakini namshukuru na diwani wa kata ya Chapwa Ajaye ambaye ndiye jina lake lililoteuliwa kwa ajili ya kwenda kugombea. Ni namna gani ambavyo viongozi hawa wanajali shida za wananchi. Kwa hiyo nampongeza mbunge wa jimbo la Tunduma, lakini nampongeza na diwani wa kata ya Chapwa aitwaye Abasi.
Na kutokuwasahau wananchi wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kutoa michango ya hiari kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao wamepata majanga ya moto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.